Ya Gwambina Launch. Leo ni tukio kubwa kabisa. Huu ni mwaka mpya wa muziki wa dance, nikimaanisha kwamba tunawatunza wanamuziki waliofanya viedi kwa mwaka mzima 2024 na leo wanakabidhiwa tuzo. Unaweza kuiona tuzo ya mshindi mwingine, hii ni Cheza Kidanse Music Awards, dansa bora kwa mwaka wa kiume. Huyu mzee anaonekana kiuno kina mfupa. Bwana, waambie Tanzania jina lako la kitambulisho cha NIDA ni nani?
Jina langu la kitambulisho NIDA ni Lucas Morris Adiliano. Yeah.
Jina lako la jukwani?
Mangobo.
Kwa nini Mangobo?
Mangobo hiyo bana nimekuja kupewa na Rais Nyoshi.
Alikwambia ina maana gani?
Jina la Mangobo mimi bana nilipomuuliza maana yake akasema tu bana jina la Mangobo kuna mwamba alikuwaga Kongo huko alikuwa anakiwasha sana.
Acha masiara.
Kwa jinsi ninavyokuona wewe pia ni yule yule, yani usoni kuangalia na muona yeye.
Bwana, kwenye kategori yako ilikuwa kuna vyuma kweli kweli. Nikisema vyuma maana yake ilikuwa kwenye unawania tuzo ambayo ndani yake ilikuwa ina watu maana. Yupo Hamza Mapande, lakini pia yupo Profesa Watunda, lakini yupo Wema Ngobo, lakini pia kuna Vanda Vanda. Lakini umeibuka mshindi wewe.
Yes.
Unafikiri kipi kimekufanya umekuwa pekee leo kupata tuzo hii?
Cha kwanza bidii. Ni kupiga kazi sio maneno. Cha kwanza mimi ninachoamini ni bidii tu ya kupiga kazi na si kingine ya.
Sio kwa sababu upo chini ya Nyoshi imekusaidia.
Hapana, ni bidii. Yaani mimi nikiwa kazini huwaga siangalii kwamba hapa kukoje, yani hapa kukoje. Mimi hata nikuta hata viti vipo mimi napiga kazi. Yaani nikuta hata wadumu hapo mimi napiga kazi. Yaani show ni ile ile.
Tuzo yako ngapi hii kwenye hii misimu sita ya kuwania tuzo hii?
Kaka, hii tuzo ya kwanza.
Tamu.
Yaani vibaya mno. Ni hatari. Yeah.
Hii tuzo kwa kwenye career yako muziki, unaitoa kwa nani kama zawadi au unaipeleka kwenye kundi gani kama heshima kwa ulichokipata? Umepata wewe, lakini naamini kuna kundi la kusupport, either ni familia, mama, mpenzi ama bibi yako ama uongozi wako ama wewe mwenyewe tu.
Tuzo hii kaka, kiukweli kwa mpenzi wa Mungu, kwa kweli hii tuzo nitaipeleka kwa mashabiki zangu, kwa sababu bila wao nisingechukua hii tuzo, na bila wao kunipigia wao kula na kunisapoti kuwa nyuma yangu nisingechukua hii tuzo. Kwa hiyo mimi hii tuzo, na niliwaahidi kabisa nikichukua hii tuzo itakuwa ni zawadi yenu mashabiki zangu. Yaani ni zawadi kwa mashabiki zangu wote ambao wamenipambania mpaka nimefika hapa hivi.
Unazungumza nini kwa kaka mkubwa Faza Nyoshi Sadat? Unaweza kumzungumza kwa namna gani naye amechangia hichi kilichotokea kwa leo?
Kwa vie rais wangu Nyoshi El Saadat, cha kwanza mimi napenda kumshukuru sana, namshukuru sana kwa sababu unajua kaka, mziki ni vita, mziki ni vita. So nashukuru kwake kwa sababu anachukua vijana wadogo wadogo ambao hawajui kila kitu, lakini yeye anakuja anakuchukua anaanza kukupika, then unakuwa mzuri. So kwa vie wangu mimi namshukuru sana, yeye ni kama mlezi wangu, ni kama mzazi. Kwa namshukuru sana, pia namkubali sana na yeye anajua.
Kuna mawili ni kuacha uondoke.
Yeah.
Una mpenzi?
Mpenzi sieleweki kama ninaye au sina.
Wako wengi.
Yani no, hapana, no comment tu hapo. Unaweza kuwa na mpenzi lakini haeleweki kwamba una mapenzi naye au vipi. Yani sielewi yani.
Kwenda kabisa kuhusu kwa sababu hayupo sio kitu.
Ndio.
Ni nani role model? Nani kiigizo chako wewe kufanya hicho unachokifanya sasa? Ulikuwa unamtazama nani wakati kijana na leo unajivuna kwa kutazama yeye imekusababisha kuwa mshindi?
Fally Ipupa.
Haya.
Yeah.
Haya ni mama Mauno pale ya Falia.
Fally Ipupa. Yani huyo ndo yani ndo top huyo. Yes. Lakini pia ningependa kwanza niwaite wanangu ambao waje hapa kidogo kwa sababu yes, kwa sababu bila wao pia na wanangu ambaye na yeye Vanda Vanda kashiriki pia.
Wanao tena.
So hujamjua ni nani. Kwa hiyo mjue hata kidogo.
Ilikuwa vipi bana? Bana bana njoo. Kweli ndio huyu basi haina shida.
Yeah. Na mtalika sukani.
Bwana huyu ni mshindi mshindwa. Huyu ni mshindi mshindi. Lakini unaweza kuona namna ambavyo fair play kwamba huu ni mchezo, hii ni game. Leo wewe basi kesho kuna siku nyingine. Vanda Vanda upo hapa lakini mwanao ndo ameshinda tuzo. Wewe kuwepo kwenye category na mwanao moja na umekosa yameshinda, umeipokeaje?
Mimi bwana, kwanza nafurahi sana mwanangu kuchukua tuzo kama hii hapa. Sasa mwanangu anapambana sana, anajituma katika densi. Yaani mimi nimeshukuru sana na nilikuwa napenda sana Bongo Muzika kama hivi, tuchukue angalau hata mmoja wapo achukue. Nimefurahi sana mwanangu kuchukua tuzo kama hii hapa na Mungu azidi kumbariki.
Kwa leo kimekosekana nini ushinde kuwa mshindi leo?
Mimi kwangu bwana, tuseme kwa sababu tuzo za kutoka kama hivi, yaani kwa sijajipanga kusema kweli.
Au sio?
Yaani tuzo zinashtukiza kama hivi, ila nasubiri mwaka ujao tufanye vizuri.
Au sio?
Bwana mwanako Vanda Vanda kashatapika ya kwake, anasema mwakani kitaumana hapa.
Mwenyewe ananijua, namwambiaga kabisa kwamba mziki ni vita. Mimi hata kama angeingia kwenye category kushindania awe mdogo wangu wa damu, ningemwambia sasa hii ni vita ndugu yangu. Kwa hiyo tuangaliani kwa macho, tunaanza kukutana kwenye stage.
Au si?
Yaani maneno hapana, yaani ni show show.
Au si? Sure.
Show show.
Tano. Bwana, shukrani sana wanangu, tupige mastori hapo baadaye tutaonana zaidi.
Nakubali sana, lakini napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu ambao walinipigia hii tuzo.
Lakini
Oya, hii ni ya kwenu, nawakubali sana hii hapa.
au si?
Pia wenyewe wenyewe nawakubali sana.
Amina sana.
Bila nyie
Ila una mpenzi umesema kitu kizuri.
nipo sielewi.
Muungwana, wewe mtu mzuri.
Nakubali.